Yes kaka, niambie.
Bwana, uko vizuri?
Salama, niko vizuri kweli, namshukuru Mungu.
Sema umekuja kwenye mkoa ambao unaweza ukaweka koti pembeni.
Yes, bado baridi haijachanganya lakini kibaridi kipo kaka.
Baridi kipo eh? Lakini tofauti na Arusha.
Kibaridi kipo. Kuna tofauti kubwa sana. Kuna tofauti kubwa sana. Arusha usiombe mwanangu, ile acha, sio mchezo.
Kete pale.
Yes.
Nimekuona unatetemeka, unaongea unatetemeka.
Lakini ndio hivyo, ndio mambo tunafanyaje, mchaka mchaka, haya mapenzi na mahaba juu ya timu yako unayoipenda, yes.
Nataka umuone vizuri upete nini?
Sio upete tu. Mpaka Farahani yuko kwao huko.
Maana ni watu ulikuwa Wewe umekaa ukaona hapana, simuone vizuri.
Lazima niweke vyombo hivi.
Uweke vyombo.
Yes.
Bwana, leo ni zidi ya Mtibwa Sugar ambao nao wanahitaji kujinasua, lakini na nyinyi mnahitaji alama tatu.
Yes, ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu na mechi yenye ushindani mkubwa. Kwa sababu ni mechi ambayo inakwenda kutoa taswira kwenye timu zote mbili. Simba akipata matokeo bado anatengeneza matumaini ya ubingwa, na Mtibwa akifungwa manake anakwenda chini kabisa, anatengeneza matumaini ya kushuka daraja. Kwa hiyo ni mechi ngumu, ni mechi ambayo mimi naamini atakayechanga karata zake vizuri ndio imeweza kupata matokeo. Lakini mimi naamini kwa imani kubwa namna ambavyo timu yangu ilivyojua, mwalimu anavyojua umuhimu wa hii mechi, kila mmoja anajua namna ambavyo anapata point tatu. Inshallah mimi na imani tutakwenda kupambana, tutachukua point tatu dhidi ya Mtibwa Sugar. Tunawaheshimu, ni timu ambayo imetengeneza historia mwaka huu kwetu, ndio moja ya timu ambayo imesababisha hivi sasa kuto kupata nafasi ya kuongoza ligi NBC. Nafikiri mnakumbuka mechi yetu tuliocheza na wao kule Meja Isamuhyo, dakika za mwisho walikuja kusawazisha goli, matokeo tukagawana pointi moja moja. Lakini mimi naamini leo tunakuja kuuliza maswali kwa nini walipata suluhu katika uwanja wa Meja Isamuhyo. Yes, lazima kuuliza maswali walipata vipi ile suluhu katika uwanja wa Meja Isamuhyo. Wanakuja kukutana na Simba ambayo anatengeneza matumaini makubwa kwenda kuchukua ubingwa wa ligi NBC. Inshallah tutakwenda kupata matokeo.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Simba tunashinda mechi zake.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Simba ashinde mechi zake.
Sasa hivi sio tena kila mtu ashinde mechi zake, ni
Simba ashinde mechi zake. Hii ndio sera ambayo toka mwanzo ya Simba. Kwamba cha kwanza tunapambana kuhakikisha namna ambavyo tunashinda mechi zetu. Yes.
Sawa, mtani naye yupo uwanjani. Leo muda ni mmoja, unakuwa unaangalia huku, unakuwa unaangalia huku.
Hakuna mwanadamu leo anaweza kupepesa macho kuiondoa mechi ya Simba na Mtibwa, hayupo mwanadamu huyo. Hakuna. Haiwezekani mtu ambaye kichwa chake kiko sawa sawa. Kuna mtu anaitwa Libas Yage. Kuna mtu anaitwa Clatous Chota Chama.
Mwamba Lusaka.
Alafu uchukue remote uondoe kumwangalia Libas Yage ukamwangalia Okero. Labda akili yako itakuwa kama Nazareti Upete ndio unaweza kukimbilia huko. Lakini kama akili yako kama Kisugu huwezi kuyumba. Lakini kama akili yako Upete unaweza kayumba kaka.
Kisugu. Kwa hiyo utafuatilia kabisa leo.
Siwezi kufuatilia hilo isipokuwa naomba dua liwakute lile ambalo mimi nafikiria kuwakuta.
Sasa kwa sababu nawe unakuwa unashangaa. Juzi umetoka kuwaombea, leo tena unasema waliwaombea na watu.
Ya juzi ya juzi, ya leo ya leo. Juzi imekwenda kuombea dua zangu zimegonga nini? Mwamba, lakini imani leo itakubaliwa.
Sasa dua zako zikajibiwa leo. Uone kwa shida hapo.
Leo zisijibiwe. Nishamwambia Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, leo unipe kile ambacho mimi mja wako nafanyaje? Ninachokitaka. Kaniuliza kipi? Nikasema Azam timu yangu ya Mbagala iweze kupata matokeo mazuri dhidi ya Dar es Salaam Africans. Mimi na imani inshallah Azam atapata matokeo kwa sababu ni timu yangu ya Mbagala. Wao Chamazi, mimi Kongowe hapa, majirani.
Kwa mnaelewana.
Lazima niwaombee dua.
Sema kuna namna msimu huu na msimu uliopita kuna utofauti. Sababu msimu uliopita ujue ubingwa mliopoteza mechi ya mwisho. Lakini msimu huu ni kama mnamwombea mtani apoteze.
Ubingwa tuliutupa mechi ya mwisho msimu uliopita. Msimu wa mwaka huu tunachukua ubingwa mechi Yes.
ya mwisho. Kwa hiyo msimu sasa kwingine tunatangaza ubingwa.
Yes. Tunachukua ubingwa kwenye mechi za mwisho msimu huu. Kama mwaka jana tulipoteza kwenye mechi ya mwisho, basi mwaka huu tunachukua kwenye mechi.
Sawa, neno moja kwa wana Simba sasa. Ukiangalia leo ni mechi ambayo matokeo yatakayotokea leo ndio yatatoa taswira zaidi matumaini ya Kisugu ya kubeba makombe yote.
Kwanza niwapongeze wana Simba hususan wenye mkoa wa Morogoro katika wale ambao wanajitokeza kuja kuisupport team. Hii ndio kitu ambacho kinachotakiwa kwa sababu tunaamini siku zote shabiki ni mchezaji wa 12. Pindi wachezaji wakiangalia majukwani wakikuta mashabiki wamejaa, mimi nafikiri spirit ya kupambana inazidi kufanyaje? Inazidi kuongezeka. Lakini niwakumbushe tu kwenye safari ya Mamba na Kenge wapo. Wako watu wanavaa jezi za Simba lakini bado wanaendelea kuombea mabaya Simba. Huwa nasema tu, wazungu wanasema is enough. Imetosha.
Imetosha.
Nashukuru sana waandishi wa habari.
Haya bwana.